Kwa jina naitwa Victor Dennis Nyangamale, ni mratibu wa habari kutoka kampuni ya waandaji wa mapambano Peak Time. Kama ilivyokuwa kawaida yetu tunapoelekea kwenye pambano huwa tuna utaratibu wa mabondia wa kupima afya, kuangalia afya zao kama afya zao ziko sawa ili tuelekee kwenye pambano hilo. Na tunakumbuka kwamba tarehe 11 siku ya Eid Pili tutakuwa na pambano kubwa kabisa, pambano la kimataifa ambalo litafanyika Tanzanite Hall katika mkoa wa Morogoro, likikutanisha mabondia kadhaa kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mbeya. Mapambano ni makali kabisa, lakini tutashuhudia Twaha Kiduku akicheza na bondia kutoka India, lakini pia kutakuwa na fight kati ya Ramadhan Shauri na Habibu Pengo, lakini tutashuhudia Karim Mandonga mtukazi akioneshana umwamba na Mada Maugo. Kama mnavyoona pembeni yangu niko na mwanadada Debora Mwenda akioneshana umwamba kwenye ulingo na Samira kutoka kule Kimara. Kuna mapambano mengi, Jamari Kunoga yeye akicheza na Mrisho Mzezere kutokea Mbagala. Huyu Jamari Kunoga anatokea Morogoro. Kwa hiyo tutarajie kuona fight kali, tutarajie kuona burudani kubwa kabisa. Na mimi niwaambie tu, sisi kama Peak Time, kama kawaida yetu waga kila tukio kwetu ni kubwa, tunaga tukio dogo. Kwa hiyo kama yaliyopita tumekuwa tukifanya vizuri, basi naamini hata hili pia tunaenda kufanya vizuri zaidi. Mwaka jana tulifanya pale pale Morogoro Tanzanite Hall, tuliweka historia ya ukumbi kujaa. Lakini pia safari hii pia niwaahidi kwamba itakuwa mara mbili yake. Kwa hiyo Watanzania wapenda masumbwi tujiandae siku hiyo. Mtoko ni mmoja tu, siku ya Eid Pili wote tunakutana Tanzanite Hall, tunashuhudia masumbwi, tunashuhudia vitasa. Mpaka sasa kila kitu kiko sawa, mabondia wote wako vizuri. Hapa ni utaratibu tu ambao tunaukamilisha kwa kucheki afya zao, zaini tunaelekea kwenye kushuhudia pambano hilo. Lakini pia niko na mabondia hapa, wenyewe watajitambulisha na watawaambia Tanzania wamejiandaaje. Lakini ukiacha kujiandaa, tukio hili linaashiria pambano, linaashiria kukamilika kwa asilimia kadhaa za kuelekea kwenye pambano hilo kubwa kabisa la Hatukimbii Hatuogopi. Karibu.
Asante sana kwa jina naitwa Ramadhan Shauri. Nimekuja kupima afya. Nashukuru mwili wangu uko vizuri na maandalizi yangu uko vizuri na afya yangu iko vizuri kwa ujumla. Ningependa kuambia wale wa ngumi na mashabiki wa ngumi ninaotoka nao Dar es Salaam kwenda nao Morogoro, tunaenda kwa furaha kwa sababu ya sikukuu ya Eid Pili na tutarudi na furaha kwa sababu ya sikukuu ya Eid Tatu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kazi anayo. Siongei nampiga vipi, ila kazi anayo. Mpinzani wangu au adui yangu Habibu Pengo, siku ya tarehe 11 ajue atapigwa vipi au atamaliza vipi. Sina mengi ya kuongea, tuangalie afya yangu na yeye akaangalia afya yake, tukutane pale tarehe 11.
Debora Mwenda, unamwambiaje Samira?
Kwa majina naitwa Debora Mwenda, ni bondia wa kike. Nashukuru sana Peak Time kwa kuandaa pambano hili. Mpaka sasa hivi niko poa, niko vizuri kiafya, nimekuja hapa kwa ajili ya kupima afya na nimejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo napenda kuambia mashabiki zangu wawe tayari kwa kitu kizuri. Yeah.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kama kawaida, mkiona sura yangu mjue kuna jambo. Na jambo lenyewe ni afya, hakuna kingine zaidi ya afya. Leo kama kawaida, Peak Time Media wameandaa pambano lao Eid Pili tarehe 12 pale Morogoro, Tanzanite Hall. Kwa hiyo kama utaratibu wetu tunapima afya wiki mbili kabla ya fight. Kwa hiyo na leo niko na mabondia ambao watapima afya kwa ajili ya kujiandaa na pambano, ambayo katika hivyo vipimo mabondia wetu watapima afya kama kawaida yetu. Kwa watoto wa kike kama unaona pembeni yangu kuna Debora, watapima kuangalia ujauzito kwa sababu wanaweza kupata miscarriage. Tuna magonjwa ya maambukizi, kwa mfano watapima HIV, watapima homa ya ini, watapima magonjwa ya zinaa kama kaswende na matatizo wengi, wanapima sukari na wingi wa damu, kwa sababu wengi utaratibu wetu afya unajua tena kuoga ni muhimu katika michezo. Kwa hiyo kama Mama Samia anaposema afya ni muhimu Michezo ni afya, basi na sisi tunatekeleza kama upande wa ngumi TBRC tunatekeleza hivyo. Kwa hiyo tuko tayari kwa kujiandaa kwa pambano hilo. Naweza kuambia Watanzania karibuni sana Tanzanite Hall Morogoro, mtoko mwingine hakuna, tutakuwepo Morogoro Tanzanite Hall. Karibuni sana, mkishindwa kuona kufika kwenye ukumbi, karibuni Azam Media wanaonyesha live, kununua kingamuzi ndio wadhamini wetu wakubwa. Na Robi One Farmers kama mnavyoona hapa tulipokuwa, na wenyewe wadhamini wa afya siku zote katika TBRC. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Pesa, professional boxer. Maandalizi yako vizuri kabisa, nimejiandaa vya kutosha. Mimi najua upande wangu fly kauki. Na mashabiki wangu pia najua kabisa sijawahi kuwaangusha. Kwetu fly kauki. Yaani uhakika tupo na hapa tupo katika kupima afya. Nadhani afya ziko sawa, tubakia kufanya kazi tu.
Tukio hili wewe linakupa asilimia ngapi katika maandalizi yako ambayo wewe umeyafanya?
Maandalizi yangu mimi yako vizuri, natamani iwe kesho kwa sababu hapa kwanza nishachoka kufanya mazoezi. Nishachoka kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ndio magumu kushinda kupigana. Mimi naamini mazoezi ndio magumu kuliko kupigana. Yaani natamani iwe kesho tupigane tu yaishe.
Unamwambiaje sasa Hemedi Pelembele anakutazama?
Hemedi Pelembele aisee kapewa mzigo mkubwa ambao sio saizi yake. Walomshauri watapeana lawama. Yaani asitegemee kabisa kwamba kupoteza kule game yake Zanzibar akasuluhisha vizuri box record yake, bado atazidi kuharibikiwa tu ile box record yake. Nitampiga akubali akatae.
Kivyovyote vile.
Yaani vyovyote vile asumbui Pelembele. Hana asumbui Pelembele hata kidogo. Yaani Pelembele akapewa mzigo ambao sio saizi yake, atapigwa tu kwa vyovyote.
Jina naitwa Swahibu Ramadhani, ni boxer kutoka Firestone Boxing.
Leo tuko hapa kwa ajili ya zoezi la kupima afya, pengine kwa zoezi hili kufanyika kwako ni asilimia ngapi ya kuelekea kwenye pambano lako?
Hii mimi nasema namalizia malizia tu. Kwa hiyo nadhani afya niko vizuri, nipo salama na nina imani ya ushindi, na imani ya ushindi.
Wanaifakara wanakusubiri kwa mkubwa sana wakiongozwa na Chilala kuja Morogoro mjini pale. Una lipi la kumwambia Chilala ambaye anakutazama?
Bwana Chilala. Chilala kwanza ana deni na Wanatemeke. Chilala ana deni na Wanatemeke kwamba kutoa draw na Amadi Furahisha sio kwamba ndo ameshinda. Mimi na imani nakuja kuiwakilisha Temeke vibaya vibaya katika mkoa ule wa Morogoro.